Kwa hivyo hata wewe nakushukuru sana, umeniokoa, manake dawa ilikuwa niko naenda mahali mbaya. Sasa hii ingekuwa pengine mgonjwa zaidi au ningefariki au pengine ningekaa kitandani nikaa sijielewi, lakini nawashukuru sana. Nimeshukuru tu zaidi ya kushukuru. Asante sana mwanangu, Mungu akubariki na akupe kila la heri. Muendelee zaidi na hizi kazi zenu.
Asante sana.
No. Wewe usinile mimi naweza kutandika na hii bakora sasa hii.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower, guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny from this part of Africa. I'm talking about County 001 in Kenya, Mombasa County, one of the most beautiful places and sceneries you could ever wish to visit, not only in Africa, but the entire world. And I want to take this opportunity to appreciate each and every citizen, each and every resident residing in Mombasa for the warm welcome, for the serenity and hospitality. We said that we'll always come back again and again, and we are still here for the longest time since you, my bosses, who are my subscribers and my viewers who always tune in for academic purposes, for learning purposes, and for entertaining purposes, sent me here and told me that lazima nikuje Mombasa. Remember the very last time nilikuwa hapa, nilikuwa napitia tu, lakini saizi nilisema nikienda kwa county, I have to thoroughly get into the county. I have to interact with the culture. I have to ensure that I give you the cream de la cream from every county that I'll visit. And I'll urge any of you, you can always refer your friends, refer your family, always tune in because this is where you will learn things that are not taught in school, not taught in universities, or any part of this world. It is here where you seek wisdom, learn much, and get to interact with how real life is. Sitaongea mengi sana, ameniambia nilete mzee tena, na hata mimi nilisema lazima nimtafute. How I wish bibia alikuwa hapa, lakini it's quite unfortunate. He has been told to step aside from talking to the wife because things are under investigation. They are not allowed to have an interaction one on one, but maybe mengi ataelezea kwa nini na ni vipi. But asante sana vile umeweza kuja, na mimi nashukuru sana. Saa zingine sisi huwa tukitembea tufanye hivi kazi zetu, sisi husimamisha tu watu, lakini yapo mengi kwa mafamilia yanaendelea.
Asante sana.
Vile nilikuexplainia tu, tunajua mengi tu. Unajua ukiishi na mtu mara mingi huwezi jua mtu, labda unaweza dhani unapendwa, lakini huwezi jua mtu anakuja pahali juu ya nini. Na nimeona betrayal mingi sana toka Nairobi, kaka, places zote nimetembea, unapata that betrayal is there.
Kweli kabisa.
It's either the husband betraying the wife, wife betraying the husband. Lakini mimi kwanza nataka tu unieleze tu labda kwa utaratibu historia yako tu kwa kifupi tu, ukianzia mwanzo hadi ukakuja ukapata na huyu bibi wako, vile vitu zimekuwa zikiendelea tu.
Kweli. Historia yangu mi nilikuwa ni mfanyabiashara, naendelea na biashara zangu. Wakati inafika 1985 nikapambana na msichana ambaye nilimpenda, then nikaenda kwao nikafanya nini. Kwa hivyo huyo ndo akawa wife wangu wa kwanza 1985 mimi
1985.
Kwa hivyo huyo ndio nilimuoa, na nashukuru maisha yalikuwa mazuri, kazi tuliendelea vizuri, tulipendana sana. Yaani mwanamke nilikuwa nampenda kwa sababu alikuwa na heshima, ana discipline, ananielewa. Shida zangu zote nikimweleza tuko naye pamoja. Tumeenda mpaka tumefaulu. Katika 1987 ndo tuliweza kupata mtoto wetu wa kwanza. Kiendelea then tukapata mtoto mwingine, tukapata mwingine tena, tukawa na watoto watatu. Tukaishi maisha yakawa mazuri, watoto tukawa tunawasomesha. So huyu kijana wangu wa kwanza ndo alikuwa na matatizo sana, kila nikimjaribu kumpeleka kwenye maskuli afahamu, haelewi. Kawa ni shida ni nyingi ambazo ananipatia huyu kijana wangu, lakini mamake ananipa subra, ananipa na nini. Hata nilipomaliza skuli university ikabidi nimsafirishe nimpeleke USA, lakini huko pia alifanya vituko, ikabidi aregeshwe kwa sababu ya madawa ya kulevya, tukarudi naye. Kwa hivyo tulipofika 2012 bibi yangu akashikika, kenda naye hospitali, kachunguzwa huku na huku, kapimwa, naenda nikirudi naye, nikija nikijua, nikaambiwa kwamba ako na kensa. Kwa hivyo tukahangaika na hiyo kensa, mwisho nikaamua nimpeleke India, kenda kafanywa operation India, matibabu huko na nini, tukarudi naye 2014, tukaishi vizuri kidogo, lakini mtoto ndio akawa anatusumbua sana. Huyu mtoto wetu wa kwanza alikuwa ni mtukutu sana, huyu Abduli alikuwa asikii sana sana tu. Basi 2015 bibi yangu akaniacha. Mimi nilimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo hiyo 2015 katika mwezi wa sita hivi akaaga, tukafanya mazishi tukamaliza. Then baada ya hapo nikawa mpaka kwenye kazi nashindwa kwenda, namwaza, namfikiria mpaka ile nyumba ambayo ilikuwa tunaishi naye nikaiona sasa siwezi, kwa sababu naona sura yake, namuona yeye na nini. Kapata ushauri nikahama pale, nikaenda Nyali. Nilikuwa nakaa Kizingo, katoka Kizingo kaja kuishi Nyali na watoto wangu na huyo Abduli, kaja tukakaa naye hapo. Na hiyo miezi 6 iliyokuwa ya 2025 ikawa siendi hata kazi. Kuna jamaa rafiki yangu ndo anashikilia hizo kazi zangu. Ilipofika 2017, besti yangu akaniambia, "Bana wewe bana, fanya kazi alafu natafuta mama mwingine uoe ili uweze kuishi. Sasa hivi wewe utaishije peke yako bachelor?" Basi nikakubaliana nayo, na huyo rafiki yangu ni best kabisa, na anasimamia kazi zangu tukola. Kwa hivyo ikawa tunatoka saa nyingine tunaenda kununua vyakula, tunanunua mahamri, vitumbua, alafu tunakwenda navyo hoteli tunakula, ama napeleka nyumbani, watoto pia wanakula. Sasa hapo kwenye huko kuuza vitumbua ndio nikakutana na huyu mke wangu wa pili, nilimpatia hapo kwa tukaenda na tusavu vizuri, tunabeba vitu vyetu tunaondoka. Yani nikaona mwanamke mzuri, ana heshima yake, anapokea pale wateja vizuri, anazungumza vizuri. Kajaribu kumwongelesha, akanikubalia, then akanipeleka kwao, tukashirikiana vizuri, tukafanya harusi 2018. Yeye nikamwoa akawa ni bibi yangu, kaja naye hapo nyumbani, kawa tunaishi pale na Abduli kae tuko naye hapo na vijana, lakini vile Abduli anasumbua, na rafiki yangu mwingine yuko Nairobi anafanya biashara ya magari, nikamwambia wacha bwana nikuletee huyu kijana Abduli mwandike kazi huko, hapa anakuwa ni uhuni mwingi, hataki kunini. Yule best yangu akakubali, akamsafirisha Abduli kwenda. Kwa hivyo na bibi yangu tukakaa naye vizuri, naendelea mpaka hivi sasa hii 2026 ndio nashukuru kuona wewe pale ulipokuwa ukufuani na bibi yangu, watuomba wataka kucheki simu zetu, nikakwambia sawa tu, mimi sina wasiwasi, sababu nalijua vile niko. Then wewe ukaangalia hizo simu ya kwangu ukanirejeshea, ukachukua simu ya bibi yangu, ndio tukaenda kando pale, ukanipa sasa yale mpaka sasa hii nayafikiria zile message ambazo zilikuwa nini, sasa hii nawaza, kwani nilikuwa naishi na binadamu ama naishi shetani? Kwa nini alikuwa ananifanyia hivi, ataka kuniua mpaka mmeweza kuweka steel wire kweli? Nikalazwa hospitali siku 2, mimi naona labda malaria au nini, hospitali hawakugundua kitu, lakini tumbo lilikuwa linanipa tabu sana. Ndio baada ya kukupata wewe kunieleza yale, da, nashukuru sana, nafurahi sana kijana, wallahi umefanya jambo moja la busara sana, na ningependelea hii chaneli yenu hii mwe mnawahoji watu wenu. Tuna shida sisi waume tuna shida kipande zetu na wanawake wana shida kipande zao. Sasa unaweza jikuta wewe mwanamume uko sawa, mwanamke ndio kama huyo, unapata mwanamke ambaye da wewe mwenyewe unamtrust, unamwamini, lakini vituko anakufanya wewe. Imagine yeye ni bibi yangu, kisha ana Anatembea na mtoto wangu mpaka anamzalisha. Huyu inauma kiasi gani? Ah, ameniumiza sana huyu mwanamke. Sasa hii hata nafikiria mimi sitaishi tena na mwanamke mwingine yoyote. Huyo wangu alioenda mbele yake ndio aliokuwa wangu, lakini hawa wengine la, siamini sahihi. Manake huyu vile nilivyomchukulia, kwa nimejua nimepata, kumbe hata ni adui nyoka satu kabisa, nakaa naye nyumbani kweli hivi. Lakini hata hivyo nashukuru sasa hii tuko mbalimbali, hatuko naye pamoja kabisa, kwa sababu DCI yule brother amechukua ile simu, iko kwao, na nimeambiwa saa hii nisishughulike naye, nisiongee naye. Na hata hivyo nafurahi kwa sababu hayuko hapo nyumbani kwangu, sijui hata anaishi wapi, lakini wale watoto bado niko nao mimi, naishi nao mimi. Watoto wenyewe hawajajua kitu bado, pia watoto wenyewe wananiita baba kulingana na yale mazingira hawajafahamishwa kwamba ati baba yao ni, wanajua Abduli ni ndugu yao na mimi ndio baba yao. Kwa hivyo watoto pia bado nakaa nao mimi mwenyewe, na yule mwanamke ndio sijui pale anaishi. Kwa hivyo nangoja uchunguzi tu uendelee, nijue uamuzi gani utakaotoka, kwa sababu mimi kusema kweli amenivunja moyo sana.
Pole sana.
Mm.
Maanisha hamjapatana mpaka wa leo.
Ah, tujakutana kabisa kutoka siku ile tulipoachana pale. Basi fungia vitu vyake nikatoa nje, akija akabeba akaenda zake. Mm. Kwa hivyo hata wewe nakushukuru sana, umeniokoa, manake dawa ilikuwa niko naenda mahali mbaya. Sasa hii ingekuwa pengine mgonjwa zaidi au ningefariki au pengine ningekaa kitandani nikaa sijielewi, lakini nawashukuru sana. Hata hivyo nilikuwa naomba jambo moja, wewe tunakutana tu hapa bichi na nini, niomba siku nyingine uje nyumbani kwangu Nyali, unitembelee huko, tutazungumza mengi.
Nitakuja.
Hapa hatuwezi zungumza mengi, ama vipi? Eh?
Nitakuja.
Utakuja eh?
Eh, mwanzo hata ni papa wiki 2 kabla nirudi Nairobi, lazima hata mimi ni furaha yangu, na pia ningependa tu because wewe ni mtu wa busara kulingana na miaka yako na yale umepitia.
Aha, ni sawa. Mm. Mm.
Wale watoto tu wakuwe under protection for now because pale imefika, si lazima hata wajue ati baba yao ni yule. Kama wanakujua kama baba, wachunge tu, juu makosa si yao. Unajua mara mingi saa zingine tunaweka shida kwa watoto yenye wajui.
Mm. Kweli.
Uko na uwezo wa kuwachunga, waendelea tu kuwachunga. Hao akina mama saa zingine wanaweza tucheka, but mimi naomba tu waendelee tu kuwe very keen, huwezi jua labda anaweza kukuwekea wahuni wakupate pahali.
Mm.
Wewe jiprotect tu na kushukuru kwa kuhold kitu na maturity sana, tulia na busara mingi, na lazima ukuje huko hata tukule kalunch hivi, niwalike niwasalimie.
Sawa. Kabisa. Kabisa.
Haya, asante sana, nitatembea na nimeshukuru umeweza kukuja, umeelezea watu.
Haya, sawa, hapo tutafurahi sana, nashukuru wewe. Haya. Mm.
Tunasemanga mwenye macho ambiwi tazama, umetazama, umeamua.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Naheshimu hiyo.
Sawa, asante.
Asante sana. Mimi, till next time guys, see you when you see us. I'll still keep you updated. Adios.